Nje ya mpango wa Mungu.
That's why everything can be very bad.
Na ndio maana kila kitu kinakwenda vibaya.
But I want to request you to listen very carefully.
Na kuomba sasa usikilize kwa makini,
Because many people, many preachers, many pastors are contextualize these things. That's why everything can go wrong.
na ndio maana utakuta wahubiri wengi, wachungaji wengi na watumishi wengi wa Mungu wanaenda tofauti, na ndio maana mambo yanaenda vibaya.
Contextualization,
Kwa hiyo kuwafanyia
it is a word from Greek,
neno contextualization ni neno la Kigiriki.
which means many people are leave the word of God and they deal with the culture.
Watu wengi wanasoma neno la Mungu lakini wanashughulikia utamaduni,
That's why they contextualize things.
na ndio maana wanapofanya wanafanya tofauti na Mungu.
Everyone say contextualization.
Kila mtu aseme contextualization, sema Kiingereza hiyo.
Contextualization.
Contextualization, sema.
Everyone say contextualization.
Sema contextualization au sema mazingira.
It means that many people, they live the word of God, then they deal with the culture.
Kwa hiyo watu wengi wanasoma neno la Mungu lakini wanachanganya na utamaduni.
Even many preachers, they preach the culture.
Na hata wahubiri wanahubiri kiutamaduni.
Many pastors, they can teach the culture.
Na hata wachungaji wengi wanafundisha utamaduni.
So many Christians, they can go with the culture, they leave the word of God.
Kwa hiyo Wakristo wengi wanaenda na utamaduni na wanaacha neno la Mungu.
So everyone in this world who can try to control the marriage through culture
Kwa hiyo kwa yeyote atakayejitahidi, atakayejifanya kuweza kurekebisha ndoa kwa kutumia utamaduni,
cannot succeed.
hawezi kufanikiwa.
That's why many things can go wrong.
Na ndio maana mambo mengi yataenda ndivyo sivyo.
But I want to advise you, my brother,
Na kuomba sana kuwashauri ndugu yangu,
the marriage is not easy.
ndoa sio kitu rahisi.
You are supposed to follow the instruction.
Lazima ufuate maelekezo.
Know that God has a good plan for marriage.
Ujue kabisa Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya ndoa.
The founder of marriage is our Lord.
Na mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe.
So if you want to succeed in marriage, you're supposed to follow his instruction.
Na wakati unataka kufanikiwa katika ndoa, lazima ufuate maelekezo yake.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
I say hallelujah.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ndio.
Contextualization, it is an alien in our marriage.
Mazingira ni adui sana katika ndoa zetu.
Because there is in this world we have many troubles and troubles.
Maana katika ulimwengu huu tuna makabila mengi mengi sana.
And every tribe can follow their culture.
Na kila kabila litafuata utamaduni wao.
They try to build the marriage through culture.
Na wanapojaribu kujenga ndoa kwa kutumia utamaduni,
That's why everyone you can see you can see they are going like somebody who confused.
na ndio maana utakuta watu wanaenda kama watu waliochanganyikiwa.
Hello? Hello? Are you here?
Mpo hapa?
Raise your hands, please. You belong to Jesus Christ.
Amina, amina.
Because has the instruction for you.
Kwa sababu Mungu ana maelekezo kwa ajili yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me read in Genesis.
Tusome kitabu cha Mwanzo.
Genesis chapter 2, verse 18.
Tunasoma Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Nasoma kwa msaada wa Yesu. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen.
Amina.
You see, in this verse,
Unaona katika mstari wetu,
you can see God's plan for marriage.
unaona Mungu ana mpango kwa ajili ya ndoa.
As you know, when God created the earth and the heavens,
Kumbuka Mungu alipoumba dunia na mbingu,
He created, before create the man,
kabla hajamuumba mwanadamu,
He made the good garden,
alitengeneza bustani nzuri
which he called Eden.
iliyoitwa Edeni.
Eden means beautiful.
Yaani Edeni maana yake uzuri.
It was everything there.
Yaani ndani yake kulikuwa kila kitu.
There was the glory of God there.
Kulikuwa na ushindi na utawala wa Mungu mahali pale.
There was the presence of God there.
Palikuwepo na uwepo wa Mungu pale.
Everything was very good.
Na kila kitu kilikuwa safi.
So, after finish to make the garden,
Baada ya kumaliza kutengeneza ile bustani, alimuumba mwanadamu
he created the man. Then he make it very good and was completely man.
na alimtengeneza mtu mzuri aliyekuwa amekamilika.
In that garden,
Na katika bustani ile
he enjoyed everything
alikuwa anafurahia kila kitu,
because everything was there.
kwa sababu kila kitu kilikuwepo mahali pale.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. So Adam was a very rich man there.
Kwa hiyo Adamu alikuwa mtu tajiri sana,
But because there were the animals, kind of animals there.
na pale palikuwepo kila kitu, hadi aina zote za wanyama
There were the gold, gold, gold there.
na hata dhahabu zilikuwepo pale,
So everything was very good.
na kila kitu kilikuwa kizuri,
Adam enjoyed there.
na Adamu alifurahia.
But something, it was long for him
Na kitu kimoja alichokuwa hana,
because he was alone.
alikuwa mpweke.
Adam was alone there in the garden.
Adamu alikuwa mpweke.
Even if they were the animals was very good,
Hata kama palikuwepo na wanyama wazuri,
he enjoyed to see it.
alifurahi kuwaona hao wanyama,
He named them,
aliwapa majina,
but was alone.
lakini bado alikuwa mpweke.
There were no anyone who can talk with him.
Hakuwepo mtu yeyote ambaye angeweza kuongea naye.
So Adam was looking, looking, somebody who can be like him there, but no one.
Alijaribu kuangalia angalia, kuzunguka zunguka, kuona kama atampata anayefanana naye, lakini hakuwepo.
That's why God has a good plan for marriage.
Na ndio maana Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya ndoa.
Listen, this word, God said that it is not good for this man to be alone.
Sikiliza, ndio maana Mungu asema si vema mtu huyu awe peke yake.
Which means that
Hii inamaanisha kwamba
everyone must have somebody who can share his idea.
kwa hiyo kila mmoja atakiwa na mtu mwingine anayeweza kushirikiana na kushauriana.
You can't be alone.
Huwezi ukawa mpweke, huwezi ukawa peke yako.
That's why you're supposed to have
Kuwa na mtu,
Somebody who can comfort you.
kuwa na mtu atakaye kufariji,
Somebody special for you.
yaani mtu maalum kwa ajili yako,
Somebody who knows how to live with you.
mtu atakayejua namna ya kuishi na wewe,
Somebody who can enter in your heart.
yaani mtu anaweza kuingia ndani ya moyo wako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
You ask your neighbor, do you know her? Do you know him?
Muulize ndugu yako,
Hallelujah.
muulize jirani yako, unajua Yohana? Muulize jirani yako, unajua ni nani?
Hallelujah.
Kwa wale ambao bado unamjua ni nani? Maana Nehemia anacheka, yeye anamjua kwake.
Hallelujah. Everyone must have somebody
Lakini kila mmoja lazima awe na mtu mwingine
special one for you.
yule maalum kwa ajili yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
That you can help you in your plan.
Yule atakayekusaidia wewe katika mipango yako,
Somebody who can help you to pray.
yaani yule atakayekusaidia wewe kuomba,
Somebody who can help you to be comfortable.
yule atakayekusaidia kuwa na furaha.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. That's why Adam was alone.
Na ndio maana Adamu alikuwa peke yake, hakuwa na furaha.
They were not happy. Even if they were the animals there,
Hata kama kulikuwa na wanyama mahali pale,
but in his heart,
lakini katika moyo wake,
I tell you, brother,
nakwambia ndugu yangu,
was alone.
mwe alikuwa peke yake na mpweke, alikuwa peke yake.
He was alone. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
You see your neighbor. See your neighbor and ask him,
Mwangalie jirani yako na muulize,
do you have the special one?
unaye huyo maalum kwa ajili yako?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
In this scripture,
Na katika maandiko haya
there is A and a B.
kuna A na B.
B,
B yake
God said that I will make him helper comparable to him.
Mungu alisema nitamtengenezea msaidizi wa kufanana naye.
I will make helper comparable to him.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Because Adam was very far.
Kwa sababu Adamu alikuwa mbali.
Even if there were the presence of God in the garden,
Hata kama alikuwepo Mungu ndani ya bustani,
but God has a high level.
lakini Mungu alikuwa katika viwango vya juu sana.
You cannot share with him all things.
Huwezi ukashirikiana na Mungu kwa kila kitu.
But Adam was looking somebody who comparable with him.
Lakini Adamu alikuwa anatafuta mtu wa kufanana naye,
Somebody who can talk with him.
mtu ambaye anaweza kaongea naye,
Somebody who can laugh with him.
mtu anayeweza kumpenda yeye,
Somebody who can enjoy with him.
mtu ambaye anaweza kufurahia, wakafurahi kwa pamoja.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. I tell you,
Nakwambia ndugu,
God has a good plan for marriage.
Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya ndoa.
That's why I said that I will make the helper Helper.
Nitamfanyia msaidizi.
Let me tell you about helper.
Ngoja nikwambie kuhusu msaidizi.
All women are helper.
Wanawake wote ni wasaidizi,
A helper to man.
ni wasaidizi kwa mwanaume.
Everyone must know that I'm a helper.
Kwa hiyo kila mwanamke ajua kwamba yeye ni msaidizi.
Helper who will comparable, helper and comparable.
Atakaye kuwa msaidizi na anayefanana na anayemsaidia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are here, I want to encourage you.
Kama uko hapa, naomba nikushawishi ndugu yangu,
I want to encourage you.
nikupe moyo ndugu yangu.
I know that many girls and boys, they have a thirst to marry.
Najua wavulana wengi, mabinti na vijana wengi wana hamu sana ya kuolewa, kuoa,
But you must know as a girls,
lakini unakuwa uelewe.
you must be helper.
Lakini kama wewe ni binti, ujue lazima utakuwa msaidizi,
Helper.
utakuwa msaidizi.